Uliniona? Ulinionaonaje? Na iliwezekana vipi ukaniona?
Mi sijui, lakini nilikuona tu.
Wewe ni nani? Na unatoka wapi? Una miaka mingapi?
25.
Hebu niangalie usoni. Niangalie usoni. Ha! Miaka 25. Siamini. Jicho la tatu bado liko wazi. Siamini. Siamini.
Kiawa.
Nini?
Na mama shika, madam shikamoo.
Uko wapi?
Zile nguo zako za ndani ulizotuagiza.
Na mwenzako uko naye?
Nipo naye.
Acha nenda hiyo kazi. Sitaki tena. Njooni hapa nyumbani kwenu haraka sana. Kwani yeye vipi? Mbona kama bado na haja amtulii? Nimewaita hapa haraka sana mje kwa sababu kama nilivyowaambia kwenye simu, nimeahirisha hili zoezi. Sitaki tena mniletee nguo za ndani. Nitatafuta mimi mwenyewe. Badala yake nahitaji pesa zangu, shilingi milioni 1. Sijui umenielewa?
Kwa kweli mimi nashindwa kuelewa hata kuamini tu. Ikiwa Evelyn nilimkabidhi kwenye mikono yako miwili hiyo, eh? Na nikakukabidhi mtoto uondoke naye kama mke wako. Leo unaposema kwamba eti hayupo nyumbani kwako, unanishangaza. Na kama ilikuwa ni hivyo, mbona usije kusema? Na imepita muda sasa.
Mama, ni kweli Evelyn ulinikabidhi, nikaondoka naye ndio. Lakini mama, hata huo usiku wenyewe nyumbani hakulala. Alitoroka. Mimi nilijua moja kwa moja anakuja nyumbani, ndio maana sikutaka hata kumfuatilia. Nikategemea wewe kwa sababu ni mama yetu, wewe ndio mlezi wetu, ungetuita nyumbani utushauri, utuulize shida ni nini. Lakini wewe mwenyewe vile vile umekaa kimya. Hasa mimi ningeelewa nini? Ndio maana nimeamua kuja mwenyewe ili nijue shida ni nini.
Mungu wangu. Sasa atakuwa alienda wapi kama ni hivyo?
Wewe mtoto. Vipi? Mbona uangalii? Yaani ningekuwa gari nishakugonga na ushakufa. Kwani kwa shuleni kwenu mjafundishwa alama za barabarani? Hebu usiniangalie hivyo. Nenda kanywe uji huko. Wenzao washafika zamani kwa ushakunywa uji huko polini huko zuba zuba.
Mama, nisikilize bwana. Mimi naona kama unaniigizia hapa. Ni hivi. Evelyn nyumbani kwangu hayupo. Sasa kama nyumbani kwangu hayupo maana yake yupo hapa. Mimi ninachokitaka ni hivi. Nige Evelyn niondoke naye, sitaki maigizo kabisa yani. Nipe Evelyn niondoke naye au nirudishie mahari yangu na sio milioni 1 kama nilivyoilipa mwanzo. Nataka milioni 5. Mimi nimemaliza mama. Sitaki kurudia tena hapo. Nige Evelyn niondoke naye, maana yake hana sehemu ambapo anaweza kwenda tofauti na hapa nyumbani kama hayupo nyumbani kwangu.
Nyosha maelezo. Yule ni mwanangu, nilikukabidhi kwenye mikono yako. Nataka unikabidhi kwenye mikono yangu sasa hivi. Unikabidhi. Usije ukafikiri mimi ni mjinga kama unavyofikiria. Na la sivyo nitakuonyesha. Wewe unataka tuonyeshane ubabe? Si ndio? Sasa subiri hapa nikuonyeshe. Unataka nitakupiga sasa hivi.
Habari yako mwanafunzi?
Hebu acha zao zako za kirejareja shani. Wewe ndio umeniharibia maisha yangu. Nikambaga nikamchukiza baba akaamua kunipeleka shule kama adhabu. Alafu nakuja unaongeongea tu hapa.
Sasa wewe ni swala zuri sana kwenda shule kuliko nikaa kule mapolini unacheza tu matunguli. Elimu ndio kila kitu.
Hebu achana na mimi. Twani nikwambie kilichonileta unilipe niondoke zangu.
Nini?
Unaona anachokiona mimi?
Wewe unaona nini?
Mwangalie vizuri huyo mama.
Mama watu wanaokota majani naye.
Ndio.
Ndio anaokota majani acha ukote.
Tulia sasa.
Oya sikia. Nimekutana na mdogo wako Evelyn uso kwa uso. Na sasa hivi nina kitu ambacho kinaweza kukupeleka mpaka alipo. Cha msingi wewe sema shilingi ngapi?
Nitakupa 10,000.
Ah, taki 10,000. Shani mbona unakuwa kama hujielewi? Unajua yule ndo mwenye siri yako na ndo kafara pekee ilobaki hapa duniani kwa ajili ya kunyoshea mambo yako. Alafu nataka unipe 10,000. Wewe ukuweza?
Basi sawa. Nitakupa 20,000.
Hapo sawa. Huu ndo mchanga wa kisigino chake. Utakupeleka mpaka alipo.
Ni kweli anaokota majani, lakini angalia ni kama ana sumaku mkononi.
Wewe unavuta bangi? Umeanza kuvuta bangi? Usiniige mimi utapotea.
Twende.
Nini babu?
Twende.
No, pumzika.
Hebu kwanza Eva, hebu njoo. Njoo, njoo. Kaa chini hapa. Mwanangu, na mawazo. Unajua wewe ni kama binti yangu. Ulikuja hapa nikakupokea, ukanililia shida zako, nikakuhifadhi hapa nyumbani kwangu. Lakini kadri ninavyozidi kuangalia naona muda unakwenda na sijui hatima. Vipunde tu jana nimeota ndoto mbaya ambayo inayokuhusu wewe binti yangu. Napata tabu sana, nawaza.
Anko, haina haja ya wewe kuwa na wasiwasi. Mimi nina amani nikiwa hapa. Ngoja nikuandalie chakula.
Karibu kijana.
Asante.
Nimekuita hapa, nataka nijue jambo moja. Ni sio chini ya mara tatu nimekutana mimi na wewe. Unaniangalia sana.
Maana nimekuita hapa nikuulize, kwa nini huaga unaniangalia sana?
Nakuangalia kivipi yani?
Mimi mwenyewe sijui, na ndio maana nimekuita hapa nikuulize.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Huwa nakuangalia kwa sababu kuna tukio nilikuona ukilifanya. Tena tukio ambalo sio la kawaida. Ulikuwa unakusanya majani kule bondeni.
Uliniona? Ulinionaonaje? Na iliwezekana vipi ukaniona?
Mi sijui, lakini nilikuona tu.
Wewe ni nani? Na unatoka wapi? Una miaka mingapi?
25.
Hebu niangalie usoni. Niangalie usoni. Ha! Miaka 25. Siamini. Jicho la tatu bado liko wazi. Siamini. Siamini.